And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, hii show inaisha vizuri, hujawahi kuona. Ninayemleta hapa sio mwingine, Max the Great!
Who let the dogs out?
Max the Great!
Who let the dogs out?
Wewe! Wewe!
Who let the dogs out?
Wewe! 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 Kama mtu! Kama mtu! Kama mtu! Kama mtu!
Mambo ni aje? Mambo ni aje? Mmesikia kitu hicho? Eh? Sasa tunarudia sasa ya kapela, au sio? Nitasema who let the dogs out. Hapa mtasema who, hapa mtasema who, afu who who who. Sawa? Sawa? Tunaanza. Who let the dogs out? Who? Who let the dogs out? Who? Who? Ah, no. Ile who ya mwisho mnaikosea. Kwa nini mnakosea who ya mwisho? Tunarudia mara ya mwisho. Who let the dogs out? Asante. Jipigeni makofi. Jipigeni makofi. Mmejitahidi sana. Jipigeni makofi. Mmejitahidi sana. Unaona tofauti? Hapa ni mzee wa kizungu anajaribu kuambia watoto wake, who let the dogs out? Who let the dogs out? Nani anatoa mbwa nje? Mnatoa mbwa wangu nje. Waende mbwa wangu wakale kwa watu, waende wang'atwe na mbu, waumwe malaria. Ya kazi gani? Kisonono, kipindupindu sio kwa mbwa wangu jamani. Fungia mbwa ndani. Who let the dogs out? Watoto wanafungia mbwa ndani. Mbwa wa kizungu kwanza, kwenye banda kuna baga, kuna pizza, kuna maharage soya, kuna nini. Mbwa wa kizungu anakula bata jamani. Back to Bongo, Manfongo afanye remix. Who let the dogs in? Hapo ni baba wa kibongo anarudi nyumbani. Masumbuko, who let the dogs in? Nani anafungia mbwa ndani? Mbwa watakula nini? Mnataka wale mabanzi? Watakula ile banda. Fungulia mbwa. Nilishe familia, nilishe mama, nilishe na mbwa. Fungulia wakapambane na hali yao huko. Haleluya! Haleluya! Fashion, fashion, mnafuga, mnajua kufunga mbwa nyinyi? Saa 12 jioni unakuta V8 imepaki baa inasubiri makombo ya mbwa. Kweli, kweli. Ashumu wewe ungekuwa mbwa. Alafu unapita baa unakuta bosi wako anasubiri makombo akuletee. Haleluya! Haleluya! Makofi na vigelegele. Mbwa katika nchi za wenzetu anachukuliwa as a family member. Yeah, it's the part of amna mna. Naongea uongo. Bro, nadanganya. Sema kweli, kweli, kweli mtupu. Haleluya. Anachukuliwa. Sasa Shumu hapo anatambulishwa. Let's say amekuja mgeni. Sasa hapo mnashumu sasa mimi ndo baba wa kizungu. Sawa? Hivyo jitahidini. Sawa? Mungu atawasaidia. Nimekuja na mgeni wangu nyumbani. Oh, Mr. Robson, welcome Mr. Robson. This is my family. Oh, by the way, this is my wife, Jenny. Jenny, meet Mr. Robson. Oh, this is my cousin, Jono. And this is my small puppy. This is my dog, Jonah. Oh, na wanakuwa very romantic mbwa wa kizungu. Anamfuata bosi wake, anajibaraguza baraguza, Poppy, it's okay. Have you your time? Nani? Mbwa anaelewa. Back to Bongo. Back to Bongo. Kwanza mzee anakuja nyumbani, anarudi nyumbani anakuja na mgeni. Anarudi ta. Kwanza nani ana mlango mnaacha wazi? Kwa nini mlango mnaacha wazi? Sasa hivi unajua mbu anaingia ndani. Karibu baba, karibu. Karibu baba. Karibu ndani. Karibu. Kwanza hamjatandika, mnafanya nini sebuleni? Huyu si mke wangu unamjua? Mama Karuguda. Si mlikutana kwenye send off ya mjomba? Ndio huyo. Alafu hizi ni mbwa tatu, hizi ni mbwa toka zimemaliza form 4 zinaangalia watoto wanatambulishwa hivyo. Hizi ni mbwa tatu toka zimemaliza form 4, ni kucheza PlayStation, kupiga, hakuna zinazofanya pale. Sasa pata picha watoto wake anawatambulisha hivyo. Huyo mbwa.
Sasa mbwa tu akutwe kibarazani amekaa tu, yani mbwa kwanza hamgusi yule mbwa, anamfuata John, nini ile? Toa, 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 toa. Sasa angalia hata uitwaji wa mbwa. Wenzetu wako very professional. Mbwa anapendwa. Professional is about professional is about the condition of the introduction of incubation period that human being is having from another place to another. That is about to incubating deliverance time. You understand? Be in touch. This is life. Stop congregation of the flyover of Tazara. Hallelujah! Makofi na vigelegele! Makofi na vigelegele! Uitwaji wa mbwa. Mbwa anaitwa. Wenzetu wanampenda mbwa. Tumesema mbwa wetu ni huyu. Tunaigiza. Sawa. Do you speak English or Swahili?
Both.
Why both? Because, okay, because. Okay, assume ni anayumita. Oh, Poppy, Poppy, that's my. Come, come, Poppy, come, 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 come. Oh, come, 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 Poppy, come. Oh, Poppy, oh, my dog. Yes, you have grown up now. Did they give you a pizza? Your burger? Okay, kakae, toka. Toka. Nakuita na nimekwambia wewe karakta yako ni mbwa na ubweki. Sasa back to Bongo. Hivi ni nani alisema kwamba mbwa, hivi nani alianzisha hii mbwa, hiyo mluzi, eh? Sasa huyu tuseme huyu tumemchukulia mfano wa mbwa wa kizungu. Sasa sijui nani. Nani koi? Makofi na vigelegele. Koi. Mtu anamuita mbwa, watu hawana adabu. Wanawakosea mbwa wa Kitanzania. Sio? Siba, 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 siba. Eh? Mbwa mmoja anakuja kinyonge. Alafu ule mkia sijui anauweka wapi. Nalalamika kwani anakuwa koko? Jamani, naona kuna watu mpo serious kweli. Tusio serious jamani. Tusio serious. Naomba tu fry fry tu. Hakuna anachoongea cha msingi hapa, ni upuuzi tu. Kwa hiyo naomba tujaribu kutengeneza sura, ni ujinga ujinga. Vitu havina msingi kwenye jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Mataifa wa English Service of Introduction that is above. Oh! Shosti. Gonga basi shoga yako. Umekuja. Oh, ya fresh mwanangu. Au sio? Lazima ukaze. Nimemsalimia mshikaji, nimelegea akafikiri bwana nakaza. Hata mimi naweza kukaza jamani. Sasa umekosa kwanza kule kwetu sorry, kwetu ni Marekani. Kwani naongea uongo? Kwani naongea uongo? Mungu nisamehe. Nimefanya kosa hili bila kutegemea. Marekani kwanza ukikosana na mtu jinsi ya kukusaksia kwa mbwa wake. Yaani aongee na wewe. Saksia. Hivi kusaksia kwa Kiingereza nini? Wewe uliniambia unaongea both, njoo. Wewe si unaongea both? Okay, kusaksia in English, please give me.
Succeed.
Succeed. Makofi kwake. Makofi, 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 makofi. Ujinga huo huo upate zero ufanye uwe kama mimi hapa. Endelea. Endelea. Utajikuta hapa. Unasikia Tanzania imefaulisha sana form 4, 90% watoto wamepata, lakini wewe haupo kwenye hao 90%. Hivi hivi. Haleluya. Makofi na vigelegele. Kule Mungu anaitwa kistaarabu. Yaani haitwi, yani mtu umekosana na mtu anakusaksia kwa mbwa wake. Jenny, come, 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 come my dog. Come. This man has done do bad to me, so I hate him. So go and show him what your mama gave you. Mbwa anaenda.
Kumshughulikia. Njoo Bongo. Bongo Dar es Salaam. Umekosana tu na mwenzako shuleni tu. Unamwambia usipite kwetu jioni. Usipite kwetu jioni. Akajichanganya akapita. Anapita na unajua ni yule, unamchukua tu mbwa Simba. Ukimkaribia unasikia su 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 Simba Simba moto. Kwa nini tunawatesa mbwa hivi? Kwa nini tunatesa mbwa hivi? Unaweza ukachomwa, siku ya mwisho utachomwa kwa sababu nini? Kuwatesa mbwa. DJ Cavani yuko wapi? DJ Cavani. DJ Cavani. Nataka niwaonyeshe tu ni kwa namna gani watu wetu wa Mbeya wamekuwa na mambo ambayo ni very common. Watu wa Mbeya tupo? Tupo watu wa Mbeya? Mtu wa Mbeya kitu chochote yeye, yaani unajua Tanzania Mbeya ndio imebarikiwa kuwa na, yaani ukisikia waimbaji wengi wa kwaya na nini vipaji Mbeya, si ndio eh? Wengi Mbeya wanampenda Mungu, au sio? Hata Mungu akishuka siku hiyo ataanzia Mbeya, uyole pale atamchukua. Lakini sasa ukiangalia kama kina Joel Lwaga wote wamekimbilia Dar. Kwa Mungu akianzia Mbeya wao. DJ Cavani uko wapi? Naomba unisaidie kitu cha msingi ambacho ni watu wa Mbeya sasa wanacheza. Unaona watu wa Mbeya? Kata, ianzishe nikuonyeshe. Hivi watu wa Dar es Salaam na watu wa Zanzibar, kwa nini ifike mahali mkaze kitu chochote mnakaza? Hebu nipe watu wale. Why? Why? DJ Cavani, why? Jamani, watu wa Zanzibar tukaze. Ifike mahali tukaze. Sasa hiyo nyimbo ipigwe kwetu kule Unga Limited Arusha. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu. Kwanza mtu anacheza amenuna. Hebu tuone uone anavyonuna. Be serious. Twende. Hii sio style ya Arusha. Hapana. Watu wa Arusha tumezoea kukaza. Asanteni. Makofi na vigelegele kwangu.
Kuna wazazi wanazaa. Na hichi nacho nakuta mzazi kakazana soma. Anasoma nini huyu? Yuko hivi. Anasoma nini? Anapoteza mzazi anapoteza nguvu na akili na muda na hela juu. Na makofi kwa Max.
Coming up after the break.
Sema, aha, baby unasikiaje? Ah, baby unajua kuimba.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.